Idi Mubaraka watazamaji wote wa M15 TV, karibu sana kuitazama M15 TV, na leo hii tupo hapa kupiga mastori mawili matatu na shabiki wa Yanga. Kumbuka ni shabiki kindakindaki kabisa na ni mwanachama wa Young Africans, Akilimali Makame. Nimemtafuta muda huu tuzungumze naye ambaye anaihusu michezo. Naitwa Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera yupo Jonas Josia, mpiga picha mahiri kabisa kutoka M15 TV. Karibu tumsikie Akilimali Makame. Vipi?
Poa, vipi?
Mbona unafurahi?
Rudia jina la kameramani.
Jonas Josia.
Ah. Hata mwenyewe siwezi kulitaja naona.
Hauwezi.
Yeah.
Bwana Idi leo umechinja?
Idi.
Leo Idi.
Yeah, tumechinja. Tumechinja mnyama jana.
Mambo mazuri.
2-1 kule Chamanzi.
Mimi nazungumzia Idi, yani sikukuu ya leo umechinja nyumbani?
Ah, wewe ukizungumzia kuchinja mimi nikajua ile matokeo ya jana tumechinja kule 2-1 wale vijana wa miaka 17.
Napenda sana kuwafunga.
Ni kawaida yetu na ndo furaha yetu sisi kusema ule ukweli. Yeah.
Mambo yako vizuri lakini.
Fresh kabisa kama unavyoniona, safi kabisa.
Pia nauzi wa
Ubingwa mara 30 NBC Premier League kama unavyoweza kuona Jangwani Premier League NBC, ubingwa mara 30 fresh mtoko waidi.
Akili, umebahatika kukiona kitabu ambacho mmekizindua hivi karibuni cha historia ya Young Africans.
Nimekiona kwa nje, sijakishika bado kwa sababu nimetingwa sana sasa hivi na majukumu. Ujue kama mpira ukiisha ni msimu ukimalizika, mimi nakuwaga busy sana kufidia ule muda ambao nilikuwa nimewekeza sana kwenye mpira wa miguu au kwenye timu yangu ya Yanga. Huwa narudisha sasa pindi mpira unapokuwa umeisha. Nafanya kazi masaa mengi, nalala masaa mawili. Yeah. Kwa hiyo ni ngumu sana kutoka sasa hivi. Mara nyingi nashinda hapa. Nakuwa napambana kurudisha ule muda ambao nilikuwa nimeukopa kipindi ligi inaendelea na mechi zinaendelea za ligi kuu.
Lakini unatamani kukiona ujue yaliyomo?
Yaani sio kama natamani, nikitaka tu kukiona nitakiona, kwa sababu hapa nilipo mimi Magomeni Kagera, nikiangalia Jangwani mimi napaona ujue. Dakika 0 tu, yani dakika 5, hata 5 hazifiki, dakika 1.5 na kwa nishafika pale. Kwa hiyo ni muda wote ambao nitapata muda wa kwenda kuchukua iko kitabu, ndaenda kukichukua.
Tegemea ungekuwa nacho, na maana hapa leo tungekuwa tunakisoma.
Lazima nitakuwa nacho kwa sababu mimi kwanza napenda kusoma vitabu, alafu napenda kusoma majarida, vitabu sana sana hususan vya michezo. Kwa hiyo naamini kabisa hicho kitabu nitakiona, nitakisoma vizuri, nitaelewa vitu pengine ambavyo nilikuwa navijua lakini sikuvijua zaidi, au vitu ambavyo sivijui nitavijua ndani ya kile kitabu, kwa sababu naamini mpaka kimezinduliwa kwa ukubwa ule sio kitu kidogo. Nadhani kitakuwa kina mambo mengi sana ya muhimu ambayo ni muhimu sisi wananchi kwenda kukisoma kile kitabu, kwa sababu hajazinduliwa mtu mwingine, tumezinduliwa sisi tuweze kukisoma kitabu chetu. Kwa hiyo nadhani sio muda kitanifikia hicho kitabu.
Kwa hapa Bongo naona ndio Yanga ya kwanza inafanya hivyo. Kwa kumbukumbu zako.
Siwezi kuongea kitu ambacho sina uhakika. Nahisi ndio timu ya kwanza, kwa sababu unaweza kusema Yanga ya kwanza atajitokeza Mtibwa hapo.
Sababu chai.
Yeah, timu za miaka hiyo. Kama kuna timu ilijichanganya ikasema yenye Simba ilijichanganya wakasema wao ndo timu ya kwanza kutengeneza group la WhatsApp. Lakini wakajitokeza Azam. Tarehe waliojiunga na tarehe waliojiunga Simba ni tofauti. Azam ndo inaonekana alianza. Kwa hiyo hivi vitu usivifanye kwa kukurupuka, sina uhakika. Sasa hivi mimi nimekuwa mshabiki mmoja wa tofauti sana. Sisemi kitu ambacho sina uhakika nacho. Nikikwambia mimi ujue nimekithibitisha.
Mbona hili haujalithibitisha ndio maana au confirm.
Nahisi ni timu ya kwanza. Sina uhakika na timu zingine kwa sababu sijui.
Kwenye hili viongozi wenu labda unaweza ukawaambia nini?
Kwenye
Kwenye hili la kuzindua kitabu ambacho wewe ukiwa kama shabiki wa Yanga ndio mara ya kwanza unashuhudia hili.
kwanza mimi nafurahi kwa sababu najua viongozi sasa hivi sina wasiwasi na uongozi uliopo madarakani, kwa sababu wanafanya vitu kwa vitendo, alafu ni wabunifu, wana mbinu nyingi sana za kuingiza mapato, lakini pia wana mbinu nyingi sana za kuifanya timu isonge mbele. Hawasimami pale pale.
Unaweza ukaona tuna timu nzuri lakini bado watu wanahangaika. Ushaona watu hawalali lakini timu ni nzuri. Kwa hiyo hawajalizika, manake hawajafika wanapoenda. Kwa hiyo lazima uwe na vitu vingi sana ambavyo vya kuwashawishi wananchi, vya kufanya wananchi wasiboeke hata kipindi hichi ambacho ligi hamna. Tutasoma vitabu tu, Hakuna migogoro, mkutano mkuu umefanyika, umeona watu wanakula tu ubwabwa safi kabisa. Unaruhusiwa kusinzia kwenye mkutano wa Yanga kwa sababu hakuna kitu ambacho kitaleta upinzani kwenye jambo la wananchi. So hii ni kitu kizuri, lakini pia ni kuwapongeza viongozi waliopo madarakani kwa sababu kucontrol hisia za watu wote, mkakubaliana mkawa kitu kimoja, mkazungumza lugha moja, hata kama timu inapata matokeo ni ngumu sana kwa hizi timu mimi ninavyozijua za Simba na Yanga. Lazima kunakuwa kuna watu ambao hawaliziki hata kama timu inashinda. Lakini uongozi huu wa engineer haujapata upinzani kabisa.
Sawa, tuzungumzie issue ambayo inazungumzia toka jana ya Stephane Aziz Ki, inasemekana ameongeza mkataba wa miaka 2 kusalia kwenye klabu ya Yanga. Pengine ni taarifa njema kwako wewe kama shabiki?
Ni ndoto ya kila timu au kila shabiki kubakisha mchezaji wake mzuri. Aziz Ki ni mchezaji bora, ni mchezaji mwenye thamani kubwa ndani ya Yanga. Kwa hiyo mashabiki wengi tunapenda kumuona akiwepo Jangwani. Sasa unawaza Aziz Ki kama anaondoka aende wapi? Tuliwahi kumpoteza Fiston Mayele akaondoka, lakini safari hii sidhani kama timu inaweza ikakubali kwamba imwachie Aziz Ki. Kama kuna uwezekano wa kumuongeza mkataba, nadhani ataongezwa mkataba. Kama akiondoka, ujue jambo basi lilikuwa gumu sana. Kwa hiyo maisha ya mchezaji ndo yalivyo kwenye upande wa soka. Leo anaweza kuwa Yanga, kesho kamaona timu nyingine. Ndo maisha yao wachezaji, lakini hatutamani sana, au mimi sipendi kuona Aziz Ki anaondoka kwa sababu tunahitaji kufanya vizuri zaidi kimataifa. Sisi tunataka yale mapembe, japokuwa tumeyapata ya kwetu, lakini yale mapembe tunayataka ya kafu yale mawili. Japokuwa tumelichukua Zanzibar, lakini sio tunataka lile.
Ile la Zanzibar la mfano.
Yani lile, unajua lile
Au yanatofautiana vipi?
CRDB mimi nimeelewa kwa sababu
Au ndio ufukuze ile?
mimi CRDB nimewaelewa. Lile kombe wamelitengeneza kama la kafu. Sijasema wameiga. Si tulichoshukuru kulishika lile kombe, manake tulivyolishika lile kombe wananchi, ni wazi tumepata hamza ya kushika kombe la kafu, kwa sababu lile ni mfano wa kombe la kafu, karibu
Ni mfano
wa kombe la kafu. So tunaamini kama tumeweza kufuzu kukamata mfano wa lile kombe, walai naamini siku moja tutashika lile kombe na sisi tutafurahi zaidi kama walivyofurahi Al Ahly. Why Al Ahly kila mwaka ana makombe mengi? Ni kwa sababu unajua anacheza kwa kujiamini, sio uwezo peke yake.
uwezo.
Uwezo hausaidii. Mamelodi ana uwezo mkubwa, lakini ana kombe moja tu lile la kafu. Nafikiri kujiamini ndo kitu cha kwanza. Kama sasa hivi sisi Yanga tunaogopwa Afrika, kwa hiyo kama hata Mamelodi mwenyewe atamani kukutana na sisi, Al Ahly anafikiria kukutana na sisi, ni wazi kabisa kuwa tuna nyota ya kwenda kuchukua kombe. Wenzetu walifanya vizuri misimu kadhaa, wakatengeneza jina kubwa sana kwenye michuano ya kimataifa Afrika. Ikawa kama ni timu tishio. Ushaelewa? Haikuwa timu tishio, ilikuwa kama timu tishio. Maana ili uwe tishio lazima vigogo wakuogope. Yeye Simba walichokifanya, walijaribu kuwa tishio, lakini bado wakashindwa kuvunja mifupa ambayo ilikuwa mbele, ambavyo ndo vikwazo vya bara hili. Kwa mfano kama Al Ahly. Al Ahly kila siku akiingia robo finali kwa mfano, lazima watamchagua Simba na watampata. Msimu huu wamemchagua Simba kabisa, wamemchagua bana.
Wao wanamchagua wao.
Wamemchagua.
Basi tumeiona wote.
Ile draw ni draw ya mchongo, hamna draw pale. Yaani wale wakubwa wanapewa nafasi, wale kwa mfano Mamelodi, Al Ahly wanapewa nafasi ya kuchagua unadhani timu ipi ambayo unaweza ukakutana nayo ukapita. Al Ahly akamchagua Simba, Mamelodi wakajichanganya. Nafikiri yule jamaa anayefanya marudio ya video pale, wanasema video analyst sijui, huyo jamaa ana kazi pale. Wamesema wewe ukuchunguza vizuri ile timu, umetuingiza kwenye domo la mamba kwa sababu haukuchunguza. Wanaamini hakuwa na uchunguzi mzuri kuhusu timu ya Yanga, kwa sababu wao wanachotaka uchague timu ambayo unaweza ukapata uafadhali wa kupita, hata kama ikiwa kwa ugumu, lakini kupita ni lazima. Sasa walichochagua Al Ahly walikuwa na uhakika nacho, umeona, na walijua kabisa tunamchagua Simba, mechi ya kule itakuwa ngumu, lakini kwetu tutashinda. Wakaweza wakafaulu, na ni mara kadhaa Ahly huwa wanafaulu sana kwa Simba. Kila Ahly akipangwa kundi moja na Simba, Ahly anakwenda kuwa bingwa. Wakikutana kwa mbinu yoyote, Ahly anakwenda kuwa bingwa. Sasa Yanga sio timu ya namna hiyo.
Kwa hiyo umeshagundua kwamba Simba ndio njia ya Ahly kwenda kupata ubingwa.
Of course. Kwa mfano msimu ujao wa mashindano ya CAF, Simba wakicheza wangekuwepo kwenye michuano ya CAF, hawapo sasa hivi. Kama wangekuwepo, ina maana Ahly bado angekuwa anamtizamia Simba kwamba ile timu mimi huwa napita nachukua ubingwa. Lakini Mamelodi Sundowns yupo naye klabu bingwa nadhani, na Yanga si yupo. Hawezi akawa na tamaa ya kumchagua Yanga kwa sababu kitu alichokutana nacho ni alimanusura nyumbani kwake. Yaani umetumika ubabe kuitoa Yanga, lakini sio mpira na figisu. Ubabe umetumika wa kumtoa Yanga kwenye mashindano. Kwa hiyo Al Ahly yule nani Mamelodi hawezi kuwa na hamu ya kukutana na Yanga Afrika. Lazima atamtafuta mtu mwingine. Lakini Al Ahly mwaka huu kibonde chake kimepotea kwenye michuano, ina maana anataka kutafuta mtu mwingine. Mimi naomba angetuchagua sisi. Kama tutakutana kwenye hatua ambazo ni za mtoano, naomba watuchague sisi. Na sisi wenyewe tunaumia kweli kwa sababu yule ametufunga goli 1-0. Sisi kwetu ni adhabu kubwa sana kutufunga goli moja. Tulifungwaje ile siku? Sawa, mechi yetu kwa hatuhitaji, haikuwa kwenye mipango yetu kwa sababu tulikuwa tushafuzu. Ila heshima ndo tulikuwa tunaitafuta pale, lakini ingekuwa mechi ya ushindani, wallahi asingeweza kushinda.